Kwingineko, ustadi wa serikali ya Bungoma wa kutumia fedha za umma umeanza tena kuibua maswali mengi baada ya kuibuka habari kwamba serikali hiyo ilinunua viunzi vya kuweka nyama kwenye kichinjio cha serikali kwa gharama ya shilingi 35,000 kwa kila moja. Habari hizi zimeibuka siku chache baada ya serikali hiyo kuripotiwa kununua toroli kwa bei ya shilingi zaidi ya 100,000 kwa kila moja. Robert Wanyonyi anasimulia.
Kulingana na uchunguzi wetu, kampuni tatu zilishinda zabuni ya kuweka vifaa katika kichinjio cha Chwele, mahali ambako toroli hizo na vifaa vingine vilipelekwa. Kampuni hizo na ambazo usajili wake katika shirika la ukusanyaji ushuru nchini KRA bado haujabainika, takribani siku 8 tangu KTN kutuma ombi la kuthibitisha iwapo ziko, ni Jagla ambayo mkurugenzi wake ni Oliver Ogola, Chemiati ambayo imeorodheshwa chini ya David Kasembeli na Reyati ambayo imeandikishwa mashinani chini ya Robai Ayuma. Kampuni ya Jagla ilijishindia zabuni ya kuiuzia kaunti ya Bungoma toroli hizo, huku Reyati na Chemiati zikipata idhini ya kuuza visu na chuma za kutundika nyama, yani hooks, kwa shilingi 35,000 kila moja, hesabu ambayo pia inatiliwa shaka. Vilevile KTN ilifaulu kumpata afisa mkuu wa tume ya kitaifa ya mpito Juma Masanza, ambaye stakabadhi tulizonazo zinaonyesha kuwa ndiye aliidhinisha ununuzi wa toroli hizo,
Hao maofisa wanaweza kusaidia tume ya kuchunguza ufisadi kwa sababu wao ndio wako na habari kamili, wako na documents zile zote ambazo zilihusika katika ununuzi wa hizi wheelbarrow.
huku akielezea kuwa huenda kosa lilitendeka hata baada ya kuweka saini stakabadhi za ununuzi wa toroli hizo. Aliwataja maafisa ambao wanapaswa kutoa habari muhimu juu ya sakata hiyo.
Mmoja wao ni Patrick Koi ambaye ni waziri anahusika. Wa pili ni Dr. Wycliffe Wangwe ambaye ndiye alikuwa kwa head of user department, ndiye alirequest na pia akashauri kuhusu bei ya hivi vitu. Watatu ni Howard Lukadilu ambaye alikuwa mwenyekiti wa tender committee. Wa nne ni John Masinde. John Masinde ndiye alikuwa mwenyekiti wa evaluation committee. Watano ni Dr. Wahungu. Dr. Wahungu ndiye alikuwa mwenyekiti wa Inspection and Acceptance Committee. Na wa sita ni Ayub China ambaye alikuwa ndiye secretary wa tender committee.
Ni maelezo juu ya maelezo mengine, lakini katikati ya maelezo hayo ni Mkenya wa kawaida ambaye angependa kujua uhalali wa toroli ambazo zilinunuliwa na serikali ya kaunti ya Bungoma na iwapo kuna uchunguzi. Je, uchunguzi huo umefikia kiwango gani? Robert Wanyonyi, KTN Leo.